Mtazamaji wa JKT Media, bado tupo katika mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama unavyofahamu, hii ni wiki ya mchaka mchaka, kwa maana ya kwamba tunakuletea kile ambacho kinajiri katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, hususan matukio ya ufungaji wa mafunzo ya vijana mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya Muungano. Hii leo JKT Media iko hapa katika kikosi cha Mlale JKT. Kubwa ambalo limetuleta hapa ni ufungaji wa mafunzo ya vijana hawa.
Ni imani yangu vijana nyinyi mmejifunza mengi, ikiwepo uzalendo, utii, ukakamavu pamoja na mafunzo ya kijeshi katika dhana nzima ya ulinzi na usalama wa taifa letu. Nitoe rai mafunzo hayo mkayatumie vizuri ili kutimiza lengo la taifa la kuwaandaa kuwa jeshi la akiba, na kamwe mtu yeyote asije akawalaghai, hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya kihalifu, kwani mtakuwa ni wasaliti wa taifa letu lililotumia gharama kubwa kuwaandaa.
Akitoa salamu za mkuu wa majeshi ya ulinzi Brigedia Jenerali Samuel Makabali amempongeza kamanda kikosi na wakufunzi kwa ujumla kwa kuifanya kazi yao kwa weledi mkubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii tena kumshukuru na kumpongeza kamanda kikosi na wanakikosi wote kwa ujumla kwa kazi kubwa na nzuri ya kutoa mafunzo kwa vijana. Naelewa kuwa vijana hawa wametoka maeneo mbalimbali wakiwa na tabia, mienendo, elimu, dini na makabila tofauti. Lakini weledi wa wakufunzi katika kufundisha umewafanya vijana kuwa wamoja pamoja, jambo ambalo ndio lengo mojawapo la kuanzishwa kwa mafunzo ya vijana wa JKT. Hongereni sana.
Naye mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Kanali George Kazaula amewasihi vijana hao kwenda kuyatekeleza yale yote mazuri waliojifunza wakiwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Naamini kuwa mafunzo haya mlioyapata vijana, mmekuwa tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu inatambua na kuthamini umuhimu wa mafunzo ya JKT, ndio maana imeendelea kuiongezea JKT uwezo ili vijana wengi wapate nafasi ya kujiunga katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Akitoa taarifa fupi ya mafunzo, kamanda kikosi Mlale JKT Luteni Kanali Godwin Mapunda amesema kuwa kutokana na vijana kupata mafunzo ya JKT kwa kipindi cha miezi 3 na kuiva vema, kwa sasa vijana hao wako tayari kulijenga taifa popote watakapokuwepo.
Kuu ya mafunzo haya ni kuwajengea hali ya uzalendo kwa nchi yao, kuondoa tofauti za kidini, kikabila, kiuchumi na kielimu, na pia kuwafundisha uzalishaji mali na ulinzi. Na ili malengo ya kozi hii ili yaweze kutimia, vijana hawa wamefundishwa masomo mbalimbali ya ukakamavu, ujasiriamali ambayo wamejengea nidhamu, uzalendo, kujiamini pamoja na utimamu wa mwili.
Tunaishukuru serikali kwa kuwa na mipango na sera madhubuti yenye kulenga kutoa mafunzo ya kijeshi kwa vijana mujibu wa sheria. Hii italiwezesha taifa kuwa na viongozi na watumishi wenye maadili, utiifu na watakaoitumikia nchi katika misingi inayofaa.
Mtazamaji wa JKT Media, na hivi ndivyo ambavyo ukomo wa mafunzo ya vijana mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya Muungano hapa katika kikosi cha Mlale JKT yametamatika.
Ambapo mgeni rasmi siku ya leo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed amewasisitiza vijana hawa kutokulaghaika na mtu yoyote na kuyatumia vibaya mafunzo aliyoyapata hapa katika kikosi cha Mlale JKT. Mimi ni Sajin Jamila Mutabazi, JKT Media.